System, the big ninja himself.
Wa, noma sana.
Hey!
Badi Mawe.
Kuna Madilu mmoja hapa Kenya. Ni dereva wa basi moja tokea hapa kwenda Kisii. Sijui kama ushamuona.
Anataka kama Madilu.
Yaani kunyoa, mavazi, mahali anafungia mshipi na longi, Madilu.
Exactly. Aha. Aha. Madilu.
Siku moja tutamleta hapa. Kuna siku ambayo tunasema kwamba mafans lazima wakuje hapa tukuwe na show live.
By the way, yes.
So we'll invite him akuje hapa muone.
Mmoja wao.
Okay? So next Saturday or ama katika mwezi wa December, you send in your requests kama uje hapa studioni if you're there and you'd love to come hapa ndani ya Africa Express, we have fun together ndani ya studio.
Tumalize mwaka nao.
Tuma request yako pale kwenye WhatsApp line, pale kwenye SMS, kwenye Facebook. Nenda pale, director akikupata, our producer, bas ataweza ku get in touch with you, aweke plans vizuri na mje hapa tuwe na party, because we need to have an end year party hapa Africa Express. Ama vipi, tuki climax kuingia carnival, eh?
Very nice. Very nice.
Hapo sawa. Kwa hivyo thank you for your feedback.
Hapo sawa.
Dr. Nico is here, PDG. Tukikuona tunajua kwamba ni songi songi.
Songi songi na mambo ya Lingala lessons.
Yeah, uko sawa?
Sawa kabisa.
Wiki yako ilikuwa sawa, eh?
Alikuwa sawa kabisa.
Nothing new.
Very many things new.
Okay.
But I'm still good. So naona sijakuwa mgonjwa, tumbo bado ni ile ile, haijapunguka, haijaongezeka.
Yeah. So you're growing young day in day out.
I'm growing young, yeah.
Karibu sana.
Sawa sawa.
Karibu kwenye kiti cha songi songi.
Kitu cha songi songi.
Ukiona tumekaa hapa unajua bas.
Mambo inapikwa sasa.
Sasa tunakwenda
Pole pole.
Pole pole. Yeah, so
Haya, tuanze na kwanza, tuko na taarifa ya tanzia.
yeah.
Kuna mwanamuziki mmoja alikuwa anapiga gitaa na Defao Matumona, alikuwa anaitwa Renato Mundele.
Yeah.
Aliaga hii wiki, ametuacha. Na alikuwa na muziki mzuri sana. Baada ya hiyo alifariki wiki hii.
So alifariki. Na hiyo ni pigo la pili, right?
Pigo la pili kwa huu this year.
Yes, this year. Yeah.
In fact, this month. Yes.
This month, eh?
This month and last month. Watu wamekufa, wanamuziki wamekufa wengi sana.
Yeah. The first one was
Hata wale wa JB Mpiana, ule mwanamuziki wa JB Mpiana last time tulimwangazia, drumist aliaga.
yeah.
Kuna wengine pia, by the way, this year watu wengi wamekufa.
Yeah. Wow, too bad.
Yes.
Ndio hivyo.
Alafu bado hii mwezi tuna celebrate Pepe Kalle na Tabu Ley.
Yes. Rochereau.
Shiro.
Na DJ Regan, you cannot miss ku drop Tabu Ley na Pepe Kalle because hii ni anniversary yao mwezi huu.
Kweli. Hii ni anniversary yao. Mwezi huu walizaliwa November, wakakufa November wote.
November. Yeah.
Yeah, they were born in November and died in November.
Kwanza Pepe alifariki tu siku yenye kesho yake ilikuwa ni birthday yake.
And then birthday yake.
Ehe.
And it's very, ilikuwa na sadfa sana.
Yeah. Okay.
Pepe alifariki ile siku, kesho yake ndio birthday yake.
Yeah.
Naye Tabu Ley akazaliwa tarehe 30, akakufa tarehe 29.
Yeah.
Bila Dani naye tarehe 13 akakufa tarehe 2030.
Yeah. Whoa. So, yeah, Pepe Kalle.
So muziki yao nadhani Riga uko nayo?
Regan, kwanza kuna mafans, our audience walikuwa wameuliza a few of Pepe Kalle, kwa hivyo utachukua tu moja pale. Kuna hiyo ambayo aliimba na Nibo moja, eh?
Kuna moja moja Liboma. Ya, muziki poa sana.
Utatupatia. Alikuwa anaitwa Nina, eh.
Nina. Nina.
Alikuwa anaitwa The Elephant.
Elephant of African music.
Elephant of African Music.
African music.
Na jamaa alikuwa, wewe wacha tu, wewe tunatingiza kitambi.
Jamaa alikuwa kitambo, alikuwa mkubwa.
Wacha bana, wewe wacha.
Jamaa alikuwa na mbuzi mbili.
Si ndio?
Mbuzi mbili. Yeye na muziki mwingine hapa Kenya kwa Professor Naman.
And when he dances, huwezi jua ako na hizo kilo zote.
Huwezi jua kwa hizo kilo zote. And by the way, he was young, eh?
So alikufa akiwa 40 what?
Alikuwa very young, yeah.
Around 46?
Yes.
That was so young, eh?
So young.
Kwa sababu ya heart attack.
At attack, yeah.
Ilikuwa juu ya lifestyle, right?
I think lifestyle too, juu kukula nini.
Yeah.
Yeah.
All right.
Karine Mokonzi.
Thank you. Na Tabu Ley. Kitu ambacho kinanifurahisha na Tabu Ley, that this guy alikuwa na almost 104 kids.
Yes, huyu jamaa watu wengi wanasemaga tukimwongelea sana tunaongelea kuhusu kuzini.
104.
Kwa sababu ndio kuwa to 104 haukuwa anatumia protection.
Yeah. Yes. Na unajua nini?
Si ndio?
Yeah. And then something else ni kwamba ripoti zinasema kwamba this guy was a responsible father to all the 104.
Very responsible. Very responsible.
Alafu kuna mtu mwenye ameshindwa tu mmoja mahali.
Mmoja tu anasumbua na halo ngoja. Nakupigia.
Eti tuma uniform imeraruka.
Nakupigia. Utapigiwa, atakupigia.
Nakupigia.
Yeye alikuwa responsible, alikuwa na watoto dunia mzima, Kenya, Afrika mzima.
Yes.
Huku akienda anawacha mbegu mbegu Gabon, Kenya, wapi wapi anawacha mbegu.
Yeah. Na Mbilia Bel, they have kids?
Yeah, I was one Melody.
Okay.
Alikuwa anasoma hata hapa Utalii College.
All right, okay.
Mbilia Bel na Tabu Ley kwa mtoto mmoja msichana anaitwa Melody.
Yeah. Okay.
Hata wameimba na Tabu Ley.
All right.
Eh.
Ehe.
Ehe.
Kuna Karin Mokonzi pale?
Karim Mokonzi na Rebo Chulo. Karim anasema Innoss'B ndiye alipeleka, ndiye aliambia Karin, alipeleka Rebo Chulo kwa lebo ya Ferre Gola.
Yeah.
Sasa ndio huko Rebo Chulo akaanza kuona wanaume, akawachana na Innoss'B.
Jamani. Ah, huwa tunasema vitu vingine wacha tu mtu mwenyewe ajipeleke. Kama ni kusoma, wacha mtu ajisomeshe. Kama ni kwenda kupata network, mtu afanye network.
Yes.
Juu sasa ukishaona ile ambayo uondoke.
Mtu ajisomee mwenyewe.
Ah, mtu ajipambanie mwenyewe.
Usisomeshe mtoto mwenyewe.
Alafu ndo aanze kusema ati oh, unajua Nick anasema unajua Kate, oh mimi ndo nilikufanya hivi, mimi ndo nilikupeleka hapa.
Msomesha, alikuwa ni mtu wa ushago, hata alikuwa anajua Kiswahili, alikuwa anaongea vitu zingine haziyuko.
Hata anajua Kiswahili. Watu watoke huko.
Journalist mmoja Kongo aitwa ya Mambo amesema Ferre Gola ni mwanamuziki mzuri sana.
Yeah. Yeah.
Akijipackage vizuri ataweza shinda hata Fally na mbali sana. Yeye anaimba kama wale wanamuziki wa ng'ambo.
Yeah, very true. Yeah.
Akasema nani akijipackage vizuri anaweza washinda kabisa kabisa.
Kabisa. Thank you.
Sijui mwanamuziki, sijui mtazamaji anasemaje kati ya Ferre Gola na Fally.
All right. Yeah.
Tulikuwa na hiyo nini hapa last time.
Yeah. A discussion one time. All right. Right away to Lingala lessons.
Lingala lessons, yeah.
Yeah. Mbotama Elamu.
Mbotama Elamu. Happy birthday. By the way, ulikuwa na birthday on Tuesday.
On Tuesday. Yeah.
Mbotama Elamu.
Ah, thank you.
Kate Kulo, Mbotama Elamu.
Matondo mingi.
Sawa. Ama tunaweza sema bona anniversaire, bon anniversaire Kate Kulo. Bon anniversaire. Very nice.
Happy birthday to you. Thank you so much. Ndio nilikuwa na turn to 13 years on Tuesday. I know kwamba bado nilikuwa na turn 13. I'm now 13 years old.
Hii 3 kuleta hii pande alafu hii ingine kuleta huku.
Yeah.
Ni 31.
Alafu no.
Hii 1 kuleta huku na oh 13, okay, sawa.
No, 13. Yes. Aya, kuna Zemi.
Zemi ni mimba, pregnant.
Ehe. Ehe. Okay.
To be pregnant.
Director, director kuna vile kuna Lingala, hiyo Lingala lesson, by the way we need to revisit after this show.
Imemwingia? Okay. After this show,
Kuna vile director amesema kitu na ni kidogo hujakuja kwenye microphone.
Zemi. Oh, Zemi.
Watazamaji wanafaa wajue.
Pregnant. Mtu yote kwa pregnant, kuwa pregnant si ubaya.
Zemi. Yeah.
Unajaza dunia, unaleta dunia mambo mingi. Si hata umejaza watu wawili dunia.
Wehe.
Umeleta wangapi duniani?
Nimeleta sita already.
6. Sasa unategemea kuleta mwingine hivi karibuni?
Yeah. I'm targeting a football team. A football team. Ile full 11 mpaka na sub.
Ile full. Unashinda Tabu Ley.
Bota mwana.
Bota mwana give birth, zaa mtoto.
Ehe. Okay.
Mtu ako na mimba atazaa mtoto.
Okay.
So kizana zemi okobota mwana.
Alafu Kolongola Zemi.
Kolongola zemi to abort.
Ehe. Ehe. Oh.
Kutoa ku abort. Unajua kama mtu anasema mimba imemlemea na abort, na abortion is illegal, eh?
Yeah, it's illegal in Kenya.
Na is illegal in Kenya.
Yeah.
So ukipata mimba wewe zaa. Unaweza zaa president, unaweza zaa Putin, unaweza zaa nani, president wa America vile tulizaa mmoja hapa, wewe zaa.
Yeah. Yeah. Okay.
Elenge Mobali boy.
Boy. Okay.
So ukiwa na mimba unaweza zaa mtoto kijana ama elenge mwasi.
Boy. Na leo hii Lingala lesson ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa leo nimelenga watu wa
Ama juu karibu tunafika Christmas na mtoto Yesu karibu anazaliwa.
Bas, kumbe unajua.
Very nice, very nice.
Very nice.
Very nice. Kwa hivyo thank you so much Dr. Nico PDG, mheshimiwa.
Yes, mheshimiwa tuna stroke.
Yeah.
Kwa watu wangu wa Marama Central Ward wananisikiza, wananiwatch.
Yeah. Okay.
Nawapenda sana.
Thank you so much.
Nasema tupatane Monday. Monday by the way tuna rumba Konka hapa Ruaka.
Okay.
Konka Ruaka karibu na Two Rivers. Kuna rumba tumeanza Monday, itakuwa na Band Dragon, DJ Sheriff watakuwa ndani wote.
Yeah.
Karibishwa hata wewe kabla kuja dance dance pale na DJ nani.
Thank you so much. Nitakuja kule. Lazima. Na DJ Regan.
Alafu Tuesday tuko Ignite Bistro na Thursday Ignite Bistro Buruburu.
Yeah. Okay.
Yeah, mi handle zangu ni PDG Dr. Nico, House of Rumba, kila kitu House of Rumba.
Thank you so much. At least najua kwamba mtazamaji pamoja na sisi sote hapa, if someone asks you about what is happening in the Rumba world, you are in a position to say 1, 2, 3.
Kutoka kwa sehemu yetu ya Songi Songi.
Songi songi.
Kwa hivyo usiende mbali, kwa muda sio mrefu DJ Riga anatupatia mziki kiasi. Kumbuka our question of the day ilikuwa rahisi sana, endelea kutuma your feedback pale kwenye screen za kwako, messages zinapita hapo. Kwa hivyo kama hatujasoma usiwe na wasiwasi, manake it is also a good way ya kuweza kuonesha ujumbe wako ambao umetuma. What's one rumba song you can never skip even if you are in a hurry? PDG Dr. Nico, hiyo ni wimbo gani wa rumba? Yani huwezi uka skip, yani ukisikia hivi hata kama uko haraka, wewe utawacha kila kitu, you have to enjoy that music.
Kwa muziki moja ya Madilu inaitwa Double Zero. Inanifurahishaga sana hiyo muziki.
Okay.
Kisikia tu nasema wacha nikasikize.
Yeah.
Double Zero, Eloko Makasi.
Okay. Thank you so much. Haya, ndio hivyo. Next time tutakuwa na Teachers Edition. Asante mwalimu wangu wa Kiswahili Bwana Bernard Nato na Alusiola Bernard kutoka pale Mumias Complex, wanasema kwamba they are watching. Kwa hivyo tukirudi tuko na Master Voice in the house, mzee mwenyewe The Gates de Longer.
Master Voice mwenyewe. Zege de Longere.
Kwa hivyo usiende mbali.
Shika simu.